Sahii ungekuwa na ukimwi.
Kama
Shukuru Mungu unakaa omena.
Hivi watu wanaotusema tuwafanyie nini?
Weka sherehe.
Wakiwa wanatusema wanataka tena wafanye nini?
Na uwaambie siku nyingine mkikaa kikao kunisema pitieni soda, ili mnapokaa mwe mnanisema huku mnakunywa.
Na kweli.
Duniani kuna ajenda nyingi. Kwa nini watu na akili zao wakae kukuweka wewe uwe ajenda?
Hii imeenda. Hii imeenda.
Ujue wewe ni mtu wa maana.
Hii imeenda kabisa.
Wewe ni mtu wa maana.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kwa kaka mkubwa, yaani mazungu yote nilikuwa najua ya kwamba wazazi wanazaliwa pamoja, alafu akikua wanazaa watoto. Kumbe mama anazaliwa Mtwara, baba Shinyanga.
Hizo nyasi zishakuvuruga wewe.
Yaani bro, sielewi. Sijui nikakute tena kile nikakaa sawa.
Vuta, vuta, utarudi akili yako itakuwa timamu.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Tunajaribu, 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 tunajaribu.
Ungepewa sura mzuri, sahii ungekuwa na ukimwi. Shukuru Mungu unakaa omena.
Si ndio?
Nana kafra.
Nilikuwaga najua underwear ni chombo cha usafiri, kumbe ni chupi bana.
Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.